Naam, swali jingine, mimi kazi yangu ni ya mshahara, kwa hivyo pesa zinaingia na kutoka. Vipi ulipaji wa zakaa? Jawabu ni kwamba hata ikiwa mtu anafanya kazi ya mshahara, basi ikiwa kipato chake kitabaki kikafikia kiwango cha nisabu, na nisabu ni kiwango cha chini ambacho kinawajibika kutolewa zakaa ikiwa kitapitiwa na mwaka mzima bila kupungua, nacho kinakadiriwa kwa thamani ya gramu 85 za dhahabu. Aslan ni dinari 20. Ikiwa mtu ana kiwango cha dinari 20 za dhahabu ndio anapaswa kutolea zakaa, lakini kwa vile dinari imeonekana ina uzito wa gramu 4 na robo, kwa hivyo kwa vipimo vya gramu ni gramu 85. Dinari 20 inakuwa ni gramu 85. Kwa hivyo mtu akiwa na dhahabu ya kiwango hicho cha gramu 85 au ana thamani ya gramu 85 za dhahabu, inakuwa kishamiliki kiwango cha chini kabisa kinachopasa kutolewa zakaa kikipitiwa na mwaka mzima kwa miezi mwandamo. Kwa hivyo huyu ambaye kazi yake ni mshahara akiwa na kiwango hicho, na hicho bila shaka kwa pesa kinakuwa kinabadilika kwa mujibu wa bei ya dhahabu. Yawezekana hii leo ikawa kunako 1000 pengine na 300 na zaidi, au kasoro kidogo kuliko hivyo, kwa mujibu wa gramu moja inauzwaje katika soko hii leo. Kwa hivyo anauliza gramu moja inauzwaje, halafu anazidisha mara 85, ndio atajua kwamba pesa alizonazo zinafikia thamani ya gramu 85 au la. Na ikiwa zinafikia, basi ikiwa hazijapungua kiwango hicho kwa mwaka mzima, kwa miezi mwandamo, atapaswa azitolee pesa zake zakaa inapotimia mwaka mzima. Kwa hivyo siku ambayo anajua kwamba kamiliki kiwango hicho, anaiandika au anaihifadhi kwamba siku hiyo kamiliki nisabu, halafu anasubiri ifike tena siku kama hiyo mwakani, ikiwa hazikupungua katika ule muda wa mwaka, bali zimeongezeka au zimebakia hivyo hivyo kwa mfano, na ikawa bado zinafikia nisabu, anapaswa lazima atolee zakaa. Na ikifika wakati wake wa kutoa zakaa, basi pesa zote alizonazo mkononi atazihisabu, hata zile ambazo kazipata mwishoni, hata alizozipata siku moja kabla ya kutoa zakaa, zote anazijumlisha pamoja, anazitolea zakaa. Na zakaa kama inavyojulikana ni 1 katika 40, yani robo al-ushri, robo ya ushur, yani ni 1 katika 40. Kwa hivyo anagawa kiwango chake chote kwa 40, jawabu atakayopata ndio itakuwa zaka yake, na hiyo ndio hesabu rahisi. Lakini kwa hesabu za kisasa wanasema ni 2.5 katika 100. Ikiwa anaweza kufanya hesabu ya kutoa 2.5 katika 100, basi jawabu itakuwa ni hiyo hiyo. Kwa wepesi ni kugawa kwa 40, jawabu yake itakuwa ndio kiwango kinachomwajibikia kukitoa katika zaka ya pesa zake. Wallahu a'lam.